Siku ile tukiwa kwa Baba Kiki 150.
The same same lady tulimpelekanga hosi, akapimwa hosi, akatolewa mpaka bone marrow, akapimwa.
Na ni nini hizo zinatoka toka kwa mwili?
Ni kujipaka, anajipaka. Ukimwangalia vizuri sana anajipakanga tu vitu kwa uso, alafu anajitoa damu kwa mkono, anaweka kwa mapu.
Nasra.
Yes, and I can even give you, naweza kukupatia nini zote zenye tulienda nazo hosi, na akapimwa na daktari na akaambiwa hana leukemia, akaambiwa kona ugonjwa ingine tu tofauti hapo ya kawaida, na akaambiwa akitumia hizo dawa atakuwa sawa.
Boniface, hiyo ugonjwa tamaa watu, tamaa tambia ambia watu, whatever you are looking for you will get.
He doesn't have any leukemia.
Hiyo
No, watu wamezoea
They are going to
mnatafuta mtaipata.
kukuja TikTok kuomba.
Hizi sindano anatafuta
Mtaipata.
Yeah?
Hizi sindano anatafuta, kwani kuna zingine anatafuta?
Ni kwanza ndagarĩte mũno kwanza niĩ. Ni kwanza
Ukienda kwake amejaza syringe kwa nyumba. She knows how to do it all by herself. Anaekanga damu kwa masikio na mapua, alafu anakuja kulia kwa kamera.
Jehovah.
tamaa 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 tamaa.
Niko hapa, niko na evidence, tuko na evidence zote zenye tulimpelekanga hosi.
No, that is greed.
Mpaka one of our TikToker, I won't mention her name, akampeleka mpaka kwake alale na yeye cause she was saying anaogopa kulala peke yake juu ana hallucinate. So we paid a taxi at night saa 8 za usiku, akaenda kuchukuliwa kwenye alikuwa anaishi Githurai, akaenda kuishi kwa huyo TikToker, sitamtaja jina. Alafu the following day wakaenda wakiwa watu watano, akapelekwa hosi na akapimwa hizo alifanywa test.
Wow, guys, hope mmesikia. Guys, this is a story kwa watu wenye hamjui. Huu msichana anaitwa Official Nasra, anajulikana sana pale TikTok, na huu msichana alikuanga Saudi Arabia. Venye alikuwa pale Saudi Arabia aligonjekanga na akapelekwa hosi. Venye alipelekwa hosi akapatikana ako na kansa inaitwa leukemia, yani ni ile kansa ya damu. Na venye alipatikana akaongea na watu na watu wakamsaidia wakamchangia na akarudi nyumbani. Na venye alirudi nyumbani sasa akaanza matibabu. Venye alianza matibabu, guys, mnajua like kutibu leukemia or kutibu any cancer si rahisi cause yani inataka pesa mingi sana about chemotherapy. Huu ni msichana mwenye mnasikia yani yake ni ya damu. Nilisikia yeye mwenyewe akisema kuwa huwa sana anahitaji donors, watu wenye watamdonatia damu cause most of the time lazima akae akibadilishwa damu. So huu msichana venye alirudi Kenya juu ya kupata like medication it's very very expensive. Alikuja kwa Wakenya kwa mtandao, that is in TikTok, na akaomba watu wamsaidie na pesa, na akaenda akacreate mpaka paybill. Watu wakajitokeza wakamsaidia. Tumeona huyu msichana amejaribu kuomba usaidizi kwa watu wengi sana and the moment aliweka picha yake pale akiwa like ana bleed kwa masikio, macho, mapua, mdomo, yani damu imejaa huku na imejaa huku. Guys, I hope mmeona kwa the thumbnail. Watu walistuka sana na wakaona like yani it was a very very serious issue. And kuna msichana mmoja alikuja kujaribu kupiga kuwa Nasra yani si mgonjwa, na kama pia Nasra ni mgonjwa, kuna mambo yenye alifanya hapo before akiwa Saudi Arabia na ndio imemfanya afike mahali hapa. Kuna msichana alikuwa anaitwa Dinda. Huyu msichana alikuwa pale Saudi Arabia na ikasemekana kuwa hao watu walikuwa wanamuitisha pesa, ni kama walikuwa wamempost na walikuwa wanamuitisha pesa, na venye huyu msichana aliwaambia hana pesa, they went to an extent kupigia wazazi wake huku nyumbani na kuwaambia like watume pesa, na kama hawatatuma wagoje mtoto wao atarudi Kenya akiwa maiti. And that video pia mimi hiyo video niliona I personally in that time, sio saizi, in that time huo msichana alikuwa anachapwa, but for me I didn't know huyu ni Nasra. Mi sikujua ni Nasra, nimekuja tu kujua juzi juzi huyu msichana anaitwa Dida kuwa Nasra ndio alikuwa anampiga, of which alikuwa Nasra na wasichana wengine. So ika happen kuwa vyenye Nasra alikuja kwa mtandao kuanza kuomba, huyu msichana anaitwa Senje akakuja kwa mtandao akasema, oh, unajaribu kukuja kuomba msamaha, just repent, kuna mambo yenye ulifanya, Ulichapa msichana na maybe hiyo ndio kitu yenye imefanya ukuwe mgonjwa. Yani ilitrend sana na watu wenye walikuwa willing kumsaidia pia kwanza wakadida kumsaidia cause guys, watu wengi walianza kufikiria, oh, lazima yani ikuwe maybe ni uchawi, maybe alirogwa nini. But huo msichana huyo Dida alikuja hapa na akasema, alikuja kwa mtandao na akasema yeye anataka tu pesa yake, hakuna kitu ingine anataka, cause Official Nasra anajua alichukua pesa zake na pia akauza vitu zenye Dida alikuwa nazo. Yeah, so hiyo ikaenda mpaka hapo na ilienda mpaka nikaona watu wengi sana wenye waliongea hiyo maneno wakakuja wakaomba msamaha, wakasema wasamehewe. Cause yeye Nasra pia yeye alikuja on her side akajaribu kujielezea venye kulikuwa kumeenda and how they were engaged in that fight. Yeah, so juzi juzi tu guys, mmesikia hiyo audio iko hapo mbele. That's Shiloshere alikuwa na live pale na kuna mama mwingine sijui anajiita Mama What akakuja pale na akasema kuwa the Official Nasra huwa ana fake ugonjwa, it's not true, hafai kusaidiwa na mtu yeyote, it's faking. Akasema yeye mwenyewe venye umesikia hapo, walienda na yeye hospitali na akapimwa na akaonekana si mgonjwa. Guys, let me tell you, kitu ya kwanza kama mtu amekuja kwa mtandao na amesema ni mgonjwa, kuna kitu inaitwa karma. Haezi enda sana, hata danganya watu sana. Na sisemi Nasra anadanganya, nasema mtu kama Nasra anasema ako mgonjwa. Guys, mnasikianga akisema like venye huwa anaumua. Sometimes I try to wonder, hii ni ugonjwa ya damu. Sometimes ukiumwa na tumbo, hata kama ni periods uko nazo, unakuanga so so uncomfortable. So I'm just trying to think, huu msichana Nasra akiwa na hiyo ugonjwa venye huwa anasema anaumwa, najaribu kufikiria ile uchungu huwa anasikia, kama anabadilishwa damu, yani naona it might be in another level. Kwa hivyo huu mi kwangu ni msichana mwenye hata ukiangalia tu afya yake, ukimwangalia tu afya yake unaona she is really sick. Ukimwangalia tu na macho, hata kama tuseme sio leukemia, but ukimwangalia na macho she is really sick. Na kama maybe ni kufake ana fake, God is there, Mungu ako pale. But watu acheni kuenda kumfight back ndio asisaidike. Na maybe kama maybe mtu anasikia ako na uwezo wa kumsaidia, maybe anaweza mchukua waende na yeye hata mpaka kama India, aende apimwe. Na kama maybe utaenda, kama umejitolea kumsaidia muende mpaka India, uone si mgonjwa, okay, kutoka hapo achana na yeye. But guys, watu wenye mnakuja kwa mtandao na si ati hata mnamsaidia, mnaanza kumfight asisaidike. Guys, just remember, hii ugonjwa inaweza kuwa ni kwenu. Inaweza kuwa yeye ni mzuri, at least she can raise a voice, aseme akuje asaidiwe. Kuna watu wengi sana wako in silent, wanasumbuka na mambo kama huu. So huyu mwenye ameongea, acheni tu asaidike, acheni tu asaidike. Na kama ni kufake, haezi enda mbali, haezi enda mbali. God is there na anaona. Yeah, so guys, it's very sad kuona msichana kama huyu, she's in a pain. Now watu wengine wanakuja hapa na viberebere zao, wanajaribu kutafuta rights, wanataka wajulikane, yani wanamfight back. Si poa hata kidogo, it's not good. Acheni tupendane wa Kenya, acheni tupendane. This life, Kwa hii maisha, this life is very very short. Maybe mtu kama ule atagojeka, maybe kitu happen kwake, you never know. Hata sisemi anakufa, but nasema maybe akikufa saa hizi na we ulikataa asaidiwe, uta benefit na nini? Utakaa hapo utajiuliza maswali gani? Mbona nilisema hivi? Mbona nilisema hivi? Ana ukakuja kusema, especially kwa mtandao mahali watu wengi wanasikia watu wenye wangemsaidia. So it's really really sad. Guys, let's pray that God heal her. Mungu amponye, Mungu ndio anajua maisha yake. Guys, si tunaweza jaribu na tushindwe. Guys, cause mnaona pia kuna watu wenye wanajaribu like hata kama ulikuwa unataka kusaidia wanakuja wanasema hii ni kufake, unaona. So hata utafia useme wewe hivi ndio watu wanaibiwa. So may God heal her. Mungu ndio anamjua, amheal.
Yeah, and me maybe siku moja akakuja aseme she is healed, me I will be happy because me guys, mi najua yani kuumwa ni nini, najua kukaa kama unaumwa, what is that? So let's pray for her guys. See you in the next video, na nawapenda sana. Yeah, kindly subscribe, like my videos and share. Nawapenda sana. Let's make world a better place to live in. Bye bye.